Akiwa mazima wewe una faida gani? Niwakaribishe katika tafakari ya somo la familia, kitabu cha Mwanzo. Kama una Biblia yako fungua mahali hapo. Mwanzo sura ya 3, tutasoma mstari wa 7 hadi wa 9. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 9. Tuna Biblia kabisa. Kama kuna vitu vigumu kubeba kwenye dunia hii ni Biblia. Biblia inasema hivi: wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Fungu la 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Fungu la 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Hebu muulize jirani yako, uko wapi? Na muulize kwenye nini? Hawa ni wanandoa wawili, Adamu na Eva. Kama sio kesho ni kesho kutwa nitawaletea nukuu ya Roho Nabii nasema, hakuna siku mbingu ziliwahi kuomboleza kama siku Adamu na Eva wamekula lile tunda. Kwa sababu kabla hawajala tunda, Biblia inasema malaika walitumwa, not Biblia, roho ya unabii, walitumwa kuja kuwapa taarifa kwamba kule mbinguni Lucifer ameasi. Kwa hiyo hakikisheni mnakuwa makini, maana anakuja huko. Adamu na Eva wakatuma yule malaika wakamwambia, nendeni mkamwambie Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na wote walioko mbinguni wakae kwa makini kuona namna tunavyokwenda kumshinda shetani. Kwa hiyo alipoona amekula tunda, ilikuwa ni kilio, ni kilio kabisa. Kwa mara ya kwanza mbingu zote zilijaa huzuni, maana Adamu na Eva wamekula lile tunda. Ni sawa na mwanadamu anapotenda dhambi kwa mara ya kwanza. Ile hatua ya kwanza ulipoanza kunywa energy drink, ile siku ya kwanza mbingu zililia. Ile hatua ya kwanza unapatana na kahaba mwenzako mnatoka, mbingu zililia. Sasa hiyo sio ya kwangu leo. Mungu anashuka kuwatafuta, alafu Biblia anasema walipokula lile tunda wakajificha wote. Chukua sekunde chache nikwambie kitu ambacho ni cha pekee. Unaposoma hii sura ya 3, usiishie kumlaumu Adamu na Eva. Wana mazuri yao mpaka hapo. Biblia imesema Adamu akajificha akiwa peke yake. Si ni kweli? Habari ni za usiku. Bado mpo? Biblia inasema Adamu akajificha peke yake. Si ni kweli? Wakajificha wote wangapi? Wawili. Moja ya vitu ambavyo mimi ninawashukuru hao wanandoa, hata katika shida na raha wako pamoja. Sasa wewe kajichanganye ule deni ambalo mke wako halijui, afu waje wakukamate. Naambia aka ni yeye, mimi sikuwemo. Na wakati hata ulipokopa ulikopa mkafaidika familia yote. Lakini hawa wako wote. Wanapojificha vinafanyika vitu vikubwa viwili ambavyo ndivyo navileta kwenu kwa dakika hizi chache afu tukapumzike. Vinaitwa vipimo viwili vya mahusiano yaliyo hai. Mahusiano yote yote, yao ni mahusiano ya kifamilia, mahusiano ya wazazi na mtoto, mahusiano ya wanandoa, mahusiano ya wachumba. Tuna vipimo vikubwa viwili, na huenda nikazungumza kimoja na kingine tukafanya kesho. Mungu anaposhuka anauliza Adamu, uko wapi? Na Biblia inasema waliposikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini ndio wakajificha. Sasa Mungu anauliza uko wapi? Hilo swali uko wapi ni pana sana. Halikuwa tu linaishia uko wapi kwa maana ambayo unaweza kuwa unaijua. Hili swali lilikuwa na mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, uko wapi limaanisha uko wapi katika position. Mungu alimweka mashariki, akakuta yeye amesogea upande mwingine, kwa maana ya location. Uko wapi katika mahusiano yako na mke wako? Ni muda mfupi uliopita Adamu amesema huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu. Lakini leo anasema mimi huyu ndiye aliyenisababisha nikaanguka dhambini. Lakini namba 3 alikuwa anamaanisha uko wapi katika swala la yeye na Mungu wake.
Maana alikuwa anafurahia Mungu anapowatembelea, lakini leo anajificha Mungu asimuone. Sasa kuna vipimo viwili vya mahusiano yaliyo hai. Namba moja ni namna unavyo maintain position yako katika mahusiano. Adamu anaulizwa uko wapi? Hilo swali namba moja linamuuliza position yako. Nilikuweka mashariki, uko wapi? Na dunia ya leo inatupush kwenda kuhama position. Mwanamume anakimbia position yake, mwanamke anakimbia position yake, vijana wanakimbia position yao, wa kike wanakimbia position, wa kiume wanakimbia position. Nilikuwa katika nchi ya South Africa kipindi fulani, nilikuwa nimekaa na dada mmoja ni search sasa, no, niseme nilikuwa nimekaa na mtu mmoja, nilikuwa nimekaa naye hapa, akazungumza kitu fulani amazing, nikakifurahia sana. Nikamwambia wow, hongera sana dada. Nikampongeza kwa lugha hiyo ya kuungaunga, hongera sana dada. Akaniambia, kwa nini unaniita dada? Na of course amevaa sketi na amesuka na ana matiti. Nikamwambia, kwa nini unaniita dada? Nikamwambia, sasa nikuiteje? Akaniangalia, na unajua yuko serious kabisa, amekasirika. Nikamwambia, sasa wewe ni nani? Basi samahani, hongera sana mama. Sasa kwa nini unaniita mama? Tuseme ukweli, kwa kawaida ukikutana na mtu amevaa sketi, amesuka na matiti, huyo ni nani? Kumbe bwana yule mtu hakuwa dada wala hakuwa mama, alikuwa ni mwanamume. Nguvu ya kuhama position. Wa kiume hawataki kubaki kuwa wanaume, wameshaanza kukimbilia upande wa pili position. Na wa kike na wao hawataki kubaki kuwa wanawake, wanataka wajimudu. Ndio maana mnaona dunia ya leo ina single mothers wengi. Anakwambia anajimudu hata bila mwanamume peke yake. Kuhama position. Wasio kwenye ndoa wanaishi kama wanandoa, yaani wameshahama position tena. Hapa tulipokaa kuna wengi hawako kwenye position yao. Ukimwona ni kama kijana, lakini ukweli ni mke wa mtu. Na hivyo anasubiria tumalize kipindi akaage usiku mwema dia, na wakati hajaolewa na hatujui hiyo ndoa. Mkimwona kwa macho ni kama mjane, ni kweli amefiwa mwezi uliopita, lakini kwa kweli sio mjane, anakaa mtu. Sio wajane wa Mzizima, lakini position, yani ni vurugu mechi, position zimeshavurugwa, hazieleweki, nani binti, nani mama, nani, yani ni position zimevurugwa. Hebu ulize jirani yako, bado uko kwenye position? Anakwambiaje? Alishahama au bado yupo? Zimevurugwa. Sasa Adamu anaulizwa kipimo cha kwanza kabla haujaingia kwenye mahusiano. Hii vijana inaweza ikawasaidia sana. Kabla hujaingia kwenye mahusiano ya ndoa, wale vijana mnaotafuta kuingia kwenye mahusiano, jifanyie tathmini kwanza, uangalie bado niko kwenye position au nilishahama. Maana unaweza ukatafuta kuingia kwenye ndoa, kumbe tayari ulishaingia kwenye ndoa. Unatafuta kuingia kwenye ndoa, kumbe tayari position yako kama mwanandoa ulishaipata kitambo. Na hili jambo mara nyingi huwa linaumiza kanisa. Tuna watoto ambao tukiwaangalia ni vijana. Let me say this. Sasa shida yenu na nyinyi mnapenda hizi live. Kristo wa neema yote. Nilikuwa anyway, it's okay. Nina rafiki yangu mmoja, ni mtu tu ambaye Bwana amembariki, ni kiongozi serikalini. Mwaka jana mwezi fulani aliniita kwenda kufanya ibada kwenye mahafali ya kijana wake. Yule kijana alikuwa anamaliza form 6. Kaenda kufanya mahafali na Mungu amembariki, ana kijana huyo tu wa kiume. Huyo kijana ana brain, ana akili. Yule rafiki akaniita akaniambia, Pastor Bihene, njoo uendeshe ibada kwenye mahafali hii. Yule kijana amefukua kiasi kwamba mpaka akapata ofa ya kwenda sijui ni Ujerumani sijui ni wapi, katika kitu kinaitwa National Debate sijui nini nini, akaenda. Sasa tukiwa pale, ameita na majirani zake kuja kwenye hiyo sherehe.
Mama mmoja akamuuliza yule kiongozi rafiki yangu, akamwambia, hivi mtoto wako ana mke? Kumbuka ni kijana wa form 6, ana mke. Akamuuliza kwa nini? Akasema, unajua tangu amekuja nyumbani kila siku asubuhi huwa anakuja kununua pampers dukani kwangu. Yule kijana akasema no, na hatuna mtoto mdogo hapa nyumbani. Sasa muulize. Ndipo yule rafiki anafunguka anasema, ni kweli bwana, kila siku ananiomba pesa na nikimuuliza ananiambia nina mahitaji yangu. Akaniambia, pastor, unaisikia hiyo? Nikamwambia nimesikia. Sasa huwa anapeleka wapi pampers? Humu ndani hujawahi kuona pampers? Sasa sijawahi kabisa. Akaniambia hebu kaa na kijana wangu muulize. Nikakaa naye. Yule kijana akaniambia wakati yuko shuleni amesoma boarding, ni mtu wa huko, ameenda boarding na wapi hizi boarding. Akaniambia amekuwa kule. Mara ya kwanza kabla hawajampeleka boarding alikuwa anaishi na baba yake mdogo. Yule baba yake mdogo ndiye aliyemwanzishia kazi ya ulawiti, ndiye aliyemlawiti. Sasa ameenda boarding, ikawa ni mazoea, ameendelea na kulawitiwa na kulawitiwa kiasi kwamba imefika hatua yule kijana hata kikohoa haja kubwa inapita. So security pekee ni kuvaa pampers. Anatembea na pampers. Na alitoka na division 1 ya point 7. Mtu ambaye mpaka ameaminiwa kuingia kwenye National Debate Club. Lakini ameshafumuliwa, he is no longer a man. Position. Na hapa katikati nitawaambia namna shetani alivyo na mkakati mkubwa kuhakikisha hata sisi wazazi tunamuunga mkono bila kuelewa. Ndio maana unaona hata Waadventista wa Sabato tunapopeleka watoto wetu shuleni, the first thing tunachokiwaza ni shule inayofaulisha. Hata hapa Dar es Salaam, Kurasini, miezi miwili iliyopita nilikuja hapo kwa ajili ya counseling ya mtoto wa mshiriki hapo Kurasini. Amempeleka shule ya kanisa ambalo naomba nilihifadhi, si la Waadventista wa Sabato. Lakini yule kijana amefukuzwa, akaambiwa amefumaniwa mara 6 na lawiti wenzake, na ni mtoto wa mshiriki. Na yule mtoto anaulizwa na mama yake, ulianza lini? Anasema mimi siwezi kuongea, aliyenianzishia alisema nikisema ataniua. Nimekaa na yule kijana hapa Kurasini siku 3, niko naye, nazungumza naye, namwambia niambie, akasema siwezi kukuambia. Siku ya 4 Pastor Rugoya anafahamu hicho kitu, ikabidi nimuunganishe na Pastor Rugoya. Ndio pastor akaniambia, Pastor, kijana amefunguka, lakini hata mimi sitakwambia ameniambia ni nani aliyemlawiti. Nikamwambia sasa pastor, sisi si ni wachungaji. Akasema lakini tuliomba tukakubaliana ni siri yangu. Nikamwambia sasa hiyo siri kwani unaniambia siri, kwani unavujisha? Tunatafuta kumsaidia. Baadaye aliniambia kile kilichofanyika, lakini akasema tusimwambie mzazi wake, ukiambiwa ni msiba. Tuna watu ambao tuko nao kwenye familia, na kwa sababu dunia imetukamata sana, we ukimwona anatembea unamwona ni binti yako, lakini kimsingi alishahama position, sio binti tena. Dodoma nimefanya kazi ya chaplaincy kwa muda mfupi, ndio nimekutana na mabinti ambao wako makanisani wanaimba, wanasema mimi nimetulia kwa Yesu, kumbe anaishi na viungo bandia ndani, ameolewa na mdori. Wako. Na nyinyi mkimwona ni mwaminifu, na ana miaka 35 lakini hajateteleka. Shule Sabato ameishika vizuri. Shule Sabato hajateteleka. Ana viungo bandia ndani. Sasa Adamu anaulizwa, mbona wewe nilikuweka kwenye position hii, umeingiaje huku? Na haya maswali leo Mungu anatuuliza, mbona position yako wewe ni kijana, kwa nini umeingia kwenye ndoa? Yaani ni kijana kabisa, inaonekana hujaoa wala kuolewa. Yaani umekuwaje mwanandoa? Na ndio maana huwa ninasema hiki kitu, ninakirudia mara kwa mara kabisa, na nitakirudia zaidi na zaidi, kwamba vijana wengi tunaingia kwenye ndoa tukiwa tulishakula akaunti ya maisha ya ndoa tayari. Yaani unakuja kuingia kwenye ndoa ulishakula akaunti yote ya maisha ya ndoa, hakuna jipya kwenye ndoa. Hakuna jipya. Kama ni huduma ulishahudumiwa fedha na mahitaji mengine. Kama ni maneno matamu ulishaambiwa, yani hakuna jipya.
Ndio maana unaamua kuzama TikTok utafute matamu zaidi. Maana haya ya huyu hakuna jipya, hata akikuandikia I love you hakuna kinachoonekana. Nilikuwa naambia hapo kwenye ndoa changa, hata akikuuliza dia unaumwa nini, wewe unasikia kama anakuambia unaumwa nini? Yeye unaona kama amekutukana hivi. Yaani ni neno zuri lakini shetani analipindisha maana hakuna jipya. Niwaambie kitu vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato, bakini kwenye position zenu. Niwaambie kitu wanandoa, bakini kwenye position zenu. Tuna ndoa ambazo wababa walishahama position. Baba ni mwanaume kwenye ndoa lakini hahudumii chochote, hakumbuki kuleta chochote kwenye familia. Na tumeyaona haya kwenye uchungaji. Kanisani ni mzuri, wakishasema tu tuna makambi, anaambia niachieni chumvi yote nitaleta, dagaa wote nitaleta. Ila nyumbani mama lazima mpaka some kwanza alubadili ndipo tumizi litoke. Kalisha hama position. Na kako vizuri tu kanachomekea na kanisani mnakaona ni kazuri. Hata kesi ikiletwa utaonekana wewe mama ndiye haufai. Kenyewe kalishajitakasa. Kanamwambia kabisa mchungaji, mnakumbuka zile mic seti mbili ni mimi niliyeleta? Hivi kweli niwe na nguvu ya kuleta mic afu nisitoe matumizi? Huyu mama atakuwa na pepo. Wanaungana na mchungaji kukuombea mapepo yatoke. Unajua hii dunia ina vituko. Yaani mwenye mapepo hajaombewa, ila wanakuombea wewe ambaye hauna mapepo. Position. Hao ni wababa, na Mungu akinisaidia nitawapa takwimu iwapo mtakubali sasa kuachana na hizi habari. Ni heri muwe mnarekodi kuliko hata live, kuna vitu mtakata. Nitawapa takwimu zilivyo mbaya kwa sasa. Wanaume wako kwenye ndoa lakini si wanaume tena. Ndio maana mnaona kelele leo zinaenda, wanaume hawana nguvu za kiume. Ukiwauliza waliziuza wapi, mpaka unashangaa zimeenda wapi, walishahama na wao sio wanaume, ni wake za watu. Sometimes you celebrate kwamba mume wangu amepandishwa cheo, kumbe amepanda kwa sababu ni mke wa boss. Ni vitu ambavyo tumeviona kwa macho yetu. Na Biblia inaleta wito, nasema kama ni muda wa kukesha na kuomba, omba sasa hivi. Lakini wewe mama hakuna hata uombi. Wamama wako kwenye ndoa na wao walishahama position, kameamua kuwa kazito, kagumu, kanguzo, kamwiba. Baba kiunguruma na kenyewe kanaunguruma. Kababe. Kanamshikia kiuno mpaka baba anakosa hata la kuongea. Mko kwenye darasa la lesoni, unataka kuchangia mpaka uangalie kamekaa kona gani kwanza ndipo uchangie. Maana ukijichanganya kuchangia kaka, ukichangia kana kusikia uelewe imekula kwako. Position. Position. Mungu akamuuliza Adamu uko wapi? Na lengo la Mungu lilikuwa zuri tu ni kumrudisha kwenye position yake. Mwanaume abaki kwenye position yake. Hivi ndivyo mnaona dunia ya leo. Samahani wale mlioko hapa ambao Bwana amewapa nafasi katika uongozi kule duniani, ndio mnaona dunia ya leo ina push kwenye kitu kinaitwa 50-50. Asilimia 50 kwa 50, mwanaume 50, mwanamke 50. Na mnaona hata kanisani inaingia taratibu, lakini kwa uhakika wanatiana moyo, wanaambiwa walianza vizuri, wanawake tunaweza. Hiyo ni idara ya wanawake, wanawake tunaweza, tunaweza tukiwezeshwa. Baadaye wamefika tu wanasema tunaweza hata bila kuwezeshwa. Sio bahati sure. Wakaingiza swala la ujasiriamali, unajua wanawake pambaneni, tujikwamue kiuchumi. Na kwa kweli Mungu akawabariki, wakaanza na kufuga kuku broiler, wengine wakafanya hivi. Baadaye wamepata hela, sasa wanaondoka nyumbani bila hata kuaga. Anakwambia mume wangu na taarifa, wiki ijayo naenda kwetu Shinyanga. Mwanaume anasema sasa hiyo ni taarifa au ni ombi la ruhusa? Sasa kwani ni ombi ruhusa? Kwani nimekuomba nauli? Nakupa taarifa maana sikuombi nauli. Vibabe vya kike. Na Mungu akiruhusu nitawaambia hata hilo janga mnaloambiwa la nguvu za kiume, kama kuna jenda imeongoza kutufyonza nguvu za kiume ni wanawake. Sometimes kanakuwa kababe kanakubishia mpaka unaona kama umelala na Huseni. Hauoni mwanamke, yani ni ka Huseni kako hapo. Unaamka unaangalia unasema sasa hapa niko na Ashura au ni Huseni? Sasa nguvu za kiume zitapanda kwa Huseni.
Psychologically, wanasaikolojia mlioko hapa mtakubaliana na mimi, kwa kadiri mwanamke anavyoshindwa kutumia ulimi wake, anaua performance ya seksi kwa mwanaume. Kwa sababu seksi kwa mwanaume inakuwa boosted na ulimi wa mwanamke, maneno anayoongea. Lakini hata sauti zimesha kufa, ni kukoroma, kamehama position. Yaani unaongea kanaongea, unaongea kanaongea, unaongea kanaongea. Ndio vile visa mnavyoambiwa, aliyepewa maji akaambiwa mke wako, mume wako anakupiga, leo hata kupiga, ninakupa dawa, nenda kanywe maji, weka mdomoni, usiameze wala usiyateme. Kwa hiyo akimaliza kukutukana ndipo uyateme. Mwanaume anaunguruma kama mama kama tu. Anaunguruma kama tu. Baadaye mwanaume anasema, wengine kama wajinga unamtukana hata asemi kama tu kana maji. Baadaye kanarudi kushukuru, sasa dawa yako imefanya kazi. Kumbe issue sio dawa, ulimi. Niwatie moyo wapendwa, tusimame kwenye position zetu. Kama ni mwanaume, simamia position yako kama mwanaume. Na nitawaambia breakdowns za hapo za mwanaume anayesimamia position yake. Nilikuwa naambia hapo kwenye ndoa ni pamoja na kusimamia ibada. Sasa tuna wanaume vituko leo. Anaambia kaombeni tu mniombee na mimi huku ninabaki kitandani. Watoto wanaenda shule bila kuombewa. Mtani nilioanzia kuchunga nilipigwa tukio ambalo lilimfanya mke wangu awe jasiri kwenye maombi. Ndio tumehamia tu siku saa 5 tumekaa, tunashangaa mshiriki mmoja anakuja anatuangalia, tuko na mke wangu hapo sebuleni. Akasema, mbona wamewaonea hivi? Vijana wadogo mnaletwa kuchunga huu mtaa. Mkikaa miezi miwili bado mpo kweli, mtakuwa mmetumwa na Mungu. Surprise ya kwanza, tumelala usiku wa kwanza, tulikuwa na mtoto wetu mdogo ana mwaka na nusu, tumelala naye kabisa kitandani. Tunashangaa nalia yuko nje anaita baba na milango imefungwa. Namwambia mke wangu ninamfuata mtoto wangu, akaniambia wewe jichanganye, wewe ndo hautarudi kabisa. Baki. Waliofanya hivyo Waadventista. Unajua mkiwaona hapo wanaimba tuwapanda mapema mpaka wanataka kupaa. Yaani ni kama unaweza kukuta hata hapa tumepiga kambi, kuna watu wanatoka wanaenda misere na ninyi hamuelewi, na wanarudi wanaenda wanarudi na ninyi hamuelewi kinachoendelea. Ile kitu ilimfanya mke wangu kile inapofika saa 8 nakwambia mume wangu amka tuombe. Watoto. Shetani asipokutandika baba na hamia kwa watoto. Sasa kama kwa mchungaji wameingia wamehamisha mtoto. Kwa mchungaji wamehamisha mtoto. Kwa wewe mwananchi, ndugu mwananchi mwenzangu, unayerudi nyumbani umechoka na vikoba, si ndio hatahamisha mume na mke? Na unajua tukisema hivi kama hajakukuta huwezi kuelewa. Mimi hiyo ni mara ya pili ninaona hilo tukio. Tukio la kwanza nimeliona nikiwa sekondari, nikashauriwa na mzee wangu nenda kaishi kwa huyu mshiriki tunafahamiana, nikaenda kuishi kwa huyo mshiriki. Bahati mbaya huyo mshiriki ni bibi mmoja mjane, samani wajane sina shida na ninyi, mjane mtakatifu wa Bwana yuko hapo. Na akanipokea tu mjukuu wangu karibu. Kila siku nikiamka very tired, ninakwenda shuleni nimechoka. Alikuwa na kajukuu kanaitwa kama Pesa. Nikakambia Mapesa, vipi? Kwani shida gani? Kuna mapesa hapa? Nikamwambia Mapesa, mbona kila siku ninaamka nimechoka? Mapesa akanicheka akasema, unajua wewe ndiye huu unasomba maji ya nyumbani kwetu usiku. Na yule bibi hawezi hata kwenda kisimani, lakini cha ajabu huwa anatuuzia maji. Sasa unajiuliza ameyasomba saa ngapi? Hatuelewi. Mkimuuliza anasema mimi huwa nina kinga ya mvua ninatunza. Tenki la kutunzia liko wapi? Hatulioni. Kumbe tunasomba halafu tunayanunua tena sisi wenyewe. Adamu uko wapi? Vijana, are you sure hili swali unaweza ukalijibu comfortably? Uko wapi? Na ukasema I'm single. Unaweza kweli kusema hicho kitu? Wanandoa, uko wapi? Unaweza ukasema kabisa niko hapa kama mke, niko hapa kama mume. Tubakini kwenye position tulizowekwa na Bwana. Acha kupambania madaraka yasiyokuwa ya kwako. Mama, wewe ni mama, tambua kuna kichwa juu yako, Na wewe baba uliye kichwa, baki kuwa kichwa kweli, usiishie kuwa kichwa cha chaja, baki kuwa kichwa mahali hapo, tulia kama kichwa. Provide, tunza familia yako. Bwana wabariki. Sasa tunapokwenda kulala, usipate usingizi mpaka umemuuliza Mungu, bado niko kwenye position yangu au nilishahama? Good news ni kwamba anaweza kufanya restoration akakurudisha kwenye position yako kabisa. Anaweza kurudisha. Huwa yanaongewa kama jokes, ukipita mitandaoni wanasema Yesu angezaliwa leo asingepata wa kumzaa, maana unabii kwa lazima azaliwe na bikira. Kwa leo angetembea tungekuwa bado tunahangaika kutafuta Masihi, maana wa kumzaa Masihi hayupo. Bikira hayupo. Hakuna. Wale mlioko hapa mnaoshughulika na mambo ya mahusiano, sometimes huwa ninaona hata vijana wakisimama hapa wanaimba, ninahisi hata machozi kutaka kutoka. Ni wazuri sana, wanamtafuta Mungu kwa nguvu zote, lakini dunia imewavuta, wako mbali, wamejichanganya, wamejiharibu, wamejichafua huko ndani. Kabla kambi halijaisha, hata ninyi wanandoa nitawaambia, kuna watu mpo tu hapa mmetulia, mlisha dhani mko mbinguni. Mtu yuko kwenye ndoa hata cheti cha ndoa hana. Alafu anakuambia huyu ni mume wangu. Ukimuuliza una uhakika gani ni mume wako? Tuna watoto wanne na yeye. Yanayotokea baada ya hapo ndio hicho kilio kinaanza kurudi. Mungu awabariki sana. Mjane uliyefiwa baki kama mjane. Na Tito anasema walio wajane kweli kweli. Sio ni mjane alafu saa 2 tunaona kuna mtu anaingia afu anatoka saa 10. Baki kwenye position. Uliye mzee baki kwa position ya mzee kweli kweli. Sio tunakupa shikamoo unajibu asante. Jibu marahaba, maana umeshazeeka. Mnatuchanganya, mwisho tunashindwa kujua mzee ni nani na kijana ni nani. Mvi zimeshaingia, achana na piko, kubali ni muda wa mvi, tulia kwa jina la Bwana. Baki kwenye position yako. Mnatuchanganya, mwisho tunaita ps, kumbe ni bibi alisha staff. Piko. Position. Position. Yaani kuna hivyo vituko vinaendelea. Kuna wakati nikiliangalia kanisa unasema sasa hawa, yani mpango walionao ni upi? Unaambia bibi shikamoo, unaambia nilikuzalia mama yako na niita bibi. Yaani kanataka kabaki kwenye mstari. Lakini unaona kabisa hata sura tu imesha kakataa, yani kanaonyesha kabisa kameshaenda, ila hakataki hiyo position. Kataka kubaki kuwa kabinti. Simameni tuombe. Position. Position. Uko wapi? Vijana, tunzeni position zenu. Sio ni kijana unang'ang'ania position ya wazee. Maana kuna vijana ambao wanaishi kama wazee, lakini ni kijana. Wazee nao wanataka kuwa vijana. Yaani kuna vurugu mechi humu zinaendelea mpaka ukiangalia unasema Bwana tusaidie tu. Kila mmoja anapambania kombe. Hataki kubaki kwenye position yake. Bwana tusaidie sana tunapokwenda kutafakari hili. Nimewapa tumaini hili, Mungu anaweza akafanya restoration. Vijana mlioko mahali hapa, nimetangulia kuzungumzia kitu sensitive cha LGBT ambayo inatembea sasa hivi. Huwezi kuamini kwamba hata makanisani tunao watu wa namna hiyo. Wale tuliosoma wote chuo kile cha uchungaji kama kina Saguda, mnakumbuka tuliwahi kukuta mtu amekuja pale kusoma uchungaji lakini yuko kwenye hilo kundi. Na some of professors wanasema hatuwezi kumbagua maana na yeye ni mwanadamu kama sisi. Hasa katika ulimwengu wa leo ambao vijana hawataki kufanya kazi ngumu, wana kazi ya kushinda tu kwenye nguzo, wanachukua namba za waganga na kubeti na kutafuta hela rahisi. Ndio hao unakuta wanaolewa olewa na ni vijana wa kiume. Hawataki kazi ngumu. Ukimwambia kuna mitaro kule Boko imeziba kazi bora, anakuambia no, nina degree ya sijui ya nini na nini, entrepreneur, marketing. Nani aliyekuambia kile aliyesoma marketing lazima akafanye marketing? Kuna waliosoma marketing lakini leo ndo hapo wako mahali hapo wananyoa saruni.
Tutaongea vizuri vijana, Mungu awasaidie sana. Kama kuna kitu kitarudisha heshima yako sasa hivi ni pamoja na kufanya kazi. Tulia kwenye kazi zako. Wanabarikiwa sana. Ukiingia huko mitaani nyakati zingine unakutana na binti amechafuka, yuko kazini, wengine wamevaa helmet, wanabeba tofali. Juzi nilikuwa katika nchi ya Katari, dereva aliyetubeba kwenye teksi alikuwa ni binti kabisa, to be honest, nikasema huyu ninampa zawadi. Binti anaondoa gari kwa nguvu, teksi, binti. Sasa binti zetu huku wako huku, ukimwambia teksi nayo hata mabinti wanaendesha na kuangalia. Sasa pastor, teksi mimi nikaendesha, hadi boda wanaendesha. Yeye yupo tu alishabaki kuomba tu, Bwana lete wachumba, lete wachumba. Kuna maombi hadi anakela. Anapambania tu kuingia kwenye ndoa, azifu amemwambia kwenye ndoa kuna mshahara, kuna padiem, anapambana tu kuingia kwenye ndoa. Ndoa imegoma, tafuta hela. Sio lazima upambanie ndoa ije ije tu, Bwana mlete kwa wakati, kwa wakati. Hamisha ombi, sema Bwana leta hela kwa wakati. Kwa sababu kuna hivi vitu vinategemeana. Kuna wakati Mungu anakuangalia, wewe unang'ang'ana leta mchumba, kumbe mchumba anayekuletea ni bilionea. Na una akili ya 100,000. 100,000 yenyewe unahesabu kwa dakika 10, unachukua moja moja, 10,000, 20, 30. Mungu anataka kufundisha akili ya kuhesabu hela ingie, ndipo alete mchumba. Baba mbinguni, Adamu alifanya kosa la kuhama position. Na hiki kimekuwa kipimo cha mahusiano mengi. Kuna wakati tunaonekana kama waume, kumbe tulishahama. Aidha kwa kukimbia wajibu wetu au kwa kupuuzia wajibu wetu. Kuna wakati tunaona kuna wanawake wako kwenye ndoa, kumbe walishahama na wao wanaishi kama wanaume. Kuna wakati tunaangalia vijana kwamba ni vijana hawajaoa na kuolewa, kumbe walishahama. Kuna wakati tunaona ni wanaume vijana wa kiume, kumbe walisha left group. Mungu wa mbinguni, leo fanya restoration ya maisha ya watoto wako. Kuna wakati naumiza, tumewasomesha kwa gharama, tunawategemea, ndio wao wakombozi wa familia, wakombozi wa jamii, lakini leo na wao wanang'ang'ana kwa wake za watu. Na kuna mzazi yuko mahali hapa hata hajakumbuka kwenye kambi hili kuiweka familia yake mikononi mwako, kwamba Mungu ailinde na ushetani unaoendelea, kwa sababu tumekumbushana haya mapema. Mkumbushe mzazi mmoja kufunika mtoto wake kwa damu yako. Maombi yake yanapopanda juu kama harufu iliyo njema, ukayapokee. Na wakati mwingine tunawaona wakiingia na kutoka, tunajua ni wanaume, kumbe huenda walishaharibiwa. Mungu wa mbinguni, kwa kilio na uchungu wa wazazi, waumbe upya watoto hao. Tupatie usingizi ulio mwema kwa jina la Yesu Kristo, amen.